Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka. Kwake Yesu nasimama. Weka tu mikono yako juu kwa Bwana. Salama. Kwake Yesu nasimama. Njia yangu iwe Kwake Yesu nasimama. Salama. Kwake Yesu nasimama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kweli Baba. Asante Mungu wetu, maana unastahili sifa, stahili kuinuliwa na kuabudiwa. Asante Bwana, maana Baba tumeingia katika hema lako, tunazidi kukushukuru na kusema ni asante. Asante Mungu wetu, maana wewe ni Jehova Shama. Asante Baba, tunaenda kuanza sifa sasa. Baba Mwenyezi Mungu, simama kwa sifa. Baba, simama kwa sifa, Jehova Shama, Jehova Adonai. Baba, tuhudumie kwa ajili ya sifa. Nahitaji Baba Roho wako Mtakatifu akapate kutawala kwa ajili ya sifa. Ni katika jina la Baba na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? Sema haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie wakati wa kumsifu Bwana. Mpe high five, mwambie wakati wa kumsifu Bwana. Mpe tu high five. Mwambie tu wakati wa kumsifu Bwana. Sema haleluya. Mwambie nipe nafasi Bwana. Mwambie nipe nafasi nimsifu Bwana. Sema haleluya. Sema amen. Sema haleluya. Mwambie nipe space Bwana. Mwambie nipe nafasi. Sema amen. Wapi makofi jamani kwa Yesu? Wapi shangwe? Sema haleluya. Sema haleluya. Wapi vigelegele jamani kwa Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Sema amen. Haleluya. Wakati wa kumsifu Bwana. Wakati wa kumsifu Bwana. Wapi makofi jamani kwa Yesu? Wapi shangwe? Wapi shangwe? Wapi shangwe ya Yesu jamani? Wewe watu wakipiga makofi jamani. Ah, haya. Ah, inua Yesu. Inua. Inua. Inua Yesu. Inua. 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 Inua Yesu. Inua.
Asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Weka kucheza, tumwambie Bwana asante. Weka kuruka, tumwambie Bwana asante. Weka kuruka, tumwambie Bwana.
Maana hapa tumekuja katika hema lako ili tupate kumwita, tupate kumwambia Baba, simama nasi. Endelea tu. Endelea kuombea vijana wetu, vijana wetu. Ombea vijana wetu na wasichana wetu. Endelea kuombea vijana wetu. Oh, Baba. Baba, vijana wetu unawakumbuka. Oh, Baba, wamemaliza walikokaa. Oh, Baba, watetee vijana. Baba, watetee watoto wetu. Kristo hawatapotea. Nasema Baba, hawatapotea. Wapatie hukumu ndani ya mioyo yao, wapatie kiu na njaa ya neno lako. Oh, Mungu wetu, tazama watoto wetu Bwana, tazama watoto wetu Bwana. Oh, asante Bwana. Asante. Asante. Oh, asante Bwana. Bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza, bila wewe. Oh, bila wewe sitaweza, wewe sitaweza, bila wewe sitaweza, bila wewe, bila wewe sitaweza. Baba yangu, Baba, oh, bila wewe sitaweza. Maisha, oh Baba, bila wewe sitaweza. Bila wewe sitaweza. Baba, Jina la Yesu tunakushukuru kwa kweli Baba. Asante Mungu wetu, maana wana wako walipokuja katika ndani ya nyumba hii ya maombi ambaye Bwana wewe uliweka madhabahu mahali hapa. Juma 7 tumeona Bwana ukituhudumia, tumeona Baba ukinena na mioyo yetu Jehova. Wengi Baba tulikuwa tumeingia tunataka amani ndani ya mioyo yetu, lakini Baba tumeona ukitupa amani. Wengi Baba tumeingia juma 7 Bwana ukiwa na mawazo mengi na mafikira mengi ndani ya mioyo hii, lakini Baba tumeona ukituhudumia. Baba tunasema ni asante, maana ni Baba yetu Jehova. Mwambie Baba ni asante kwa kupiga makofi. Mwambie Baba ni asante. Mwambie Baba asante. Mwambie asante kwa nguvu. Mwambie Baba asante. Jehova Shammah, tunasema ni asante. Tupige vile Jehova Jehova. Tunaviweka mikononi mwako Bwana. Simama onekana ukatende. Baba, tutakapomaliza ibada hii, wacha sifa na shukrani zote Baba zikapate kukurejelea wewe. Ni katika jina la Baba Mtakatifu, na sote tuseme amen. Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Sema haleluya. Amen. Namkaribisha mtumishi wa Mungu, karibu. Asante. Wapige makofi waimbaji, waimbaji wazuri ambaye Mungu ametupatia. Asante, karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe. Wangapi wako na furaha? Tumpigie Bwana makofi ya furaha na vigelegele. Tunashukuru kwa ajili ya hawa wapendwa wa Praise and Worship. Bila shaka wamemsifu Bwana, wamemwabudu Bwana, na ni jambo la kuweza kuwa pamoja nasi kujisikia kwamba uko mahali panapostahili, mahali palipo sawa, na Bwana ataweza kukubariki na kuinua. Hii huduma na jinsi maono niliyo nayo kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na watu ambayo Mungu anawaleta, na kuna wale ambao mmeletwa kwa mapema. Kwa hivyo ninapowahitaji tufanye kazi pamoja, usishangae kwa nini nimeweza kukufikia kwa mapema. Niko na viwango ambavyo natumia kupima mtu ambaye anaweza akatumika katika madhabahu ya Bwana na katika kazi ya Bwana, na pia najua qualification za mtu kama huyo, lakini bado hatujafikia hapo mahali, kwa sababu tu ndio tunaweka msingi hapo, tu ndio tunaanza. Lakini tutakapokuwa tukiendelea kule mbele, tutakuwa na utaratibu kwa ajili ya kila jambo. Nilikuwa naomba sana, nilikuwa niko naombi sana, na pia nitaomba tuweze kuomba ili ya kwamba ningependa nipate mwakilishi wa wamama. Kuna wamama nimeona tangu walipokuja mahali hapa wamekuwa wakija kila wakati, kwa hivyo wameamua kuabudu na kushiriki pamoja nasi. Kwa hivyo ningependa nipate mwakilishi wa wamama. Kwa hivyo kama wewe ni mama uko hapa hii wiki, nakupa kibarua uweze kuomba Mungu ili uone ya kwamba katikati yenu mama yupi ambaye anaweza kuwa kiongozi, ili ya kwamba ukiwa na maneno mnaweza kuzungumza naye, alafu yeye akawa kama yule ambaye anaweza leta yale maneno ambayo mnaogopa kumleta kwa mchungaji direct. Na labda nyinyi kama wamama, kuna mambo ambayo mngependa kufanya wakati mnapokuwa pamoja, mnakuwa sa team, mko na maono, ndani ya maono kuna maono yenu, na pia bado inaweza ikatimia. Kwa hivyo Jumapili ijayo nitaomba wamama tuwe na kuchagua mama kiongozi ambaye ataweza kuwaongoza ili ya kwamba tuweze kuendelea vizuri. Jumapili iliyopita nilihubiri kuhusu maono, na nilipokuhubiri kuhusu maono nilisema ya kwamba Mungu huwa anapatia mtu maono ya individual, na Mungu anamletea watu kwa ajili ya kukamilisha yale maono. Kwa hivyo hakuna wakati mtu atakupa maono na akose kukupa watu. Nyinyi jinsi mlivyo hapa, wakati Mungu amenipa haya maono kwa ajili ya kuleta haya madhabahu hapa, nyinyi ndio watu ambao Mungu amewaleta hapa ili ya kwamba tusaidiane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya maono yanapata kutimia. Na jinsi nilivyosema ya kwamba watu wanapokuja kukusaidia kutimiza maono, mnafanya nao kazi pamoja. Hiyo ina maana ya kwamba hata kama wewe mwenyewe unaweza kuwa haupo karibu, huduma itaweza kuendelea Ama yale maono ambayo uko nayo yatapata kuendelea. Mimi sijai fikiria kuwa na maono ama kuanzisha kitu ambacho 100% kitapata kunitegemea. Napenda ninapoanzisha kitu niwe na watu ambao wanaweza wakashikilia hata wakati siko, wakati nimesafiri, niweze kuwa maono ambayo inaendelea mbele. Kwa hivyo wengi saa hizi mko katika training na nitawa train because I am a good trainer, I am a good motivator, I am a good encouragement. Ni mtu ambaye tukikaa karibu na wewe, hakika mambo yako itabadilika, maisha yako itabadilika. Ndiposa motto wetu wa hii ministry, where God makes a difference. God will make a difference in you and you will see that difference. Kama ulikuwa na uoga hata kusimama mbele kuhubiri, hapa utapata ile confidence ya kuweza kusimama mbele za watu kuhubiri. Kama ulikuwa na uoga hata kwa ajili ya kuimba, hapa utapata hiyo confidence kwa ajili ya kusimama mbele za watu na uimbe, na utaimba hata nyimbo zako zitaweza kutazama dunia mzima. So mimi ni mtu ambayo mtu yote ambaye nakuwa naye related huwa napenda aweze kufaulu, hata kama hajui, mimi namfundisha kwa lazima, na baada ya muda wengi huwa wanafurahia, wengi huwa wanafurahia because a lot of people has ability, lakini wanakosa mtu wa kuwapatia encouragement, wanakosa mtu wa kuambia kwamba wanaweza. But once you get somebody who can encourage you, somebody who can hold your hand na kusaidia kusonga mbele, bila shaka utapata kuweza. Mimi nimehubiri miaka karibu sasa ni miaka 30 nikihubiri. Kwa nilianza kuhubiri nikiwa na miaka 17 na saa hizi niko na miaka 50. Kwa hivyo nimehubiri miaka nyingi sana. Kwa hivyo mnapokuja mahali hapa, ule ambaye ako na moyo, si ya kwamba tutakulazimisha ama si ya kwamba nitasema ya kwamba sasa wewe ndio utaimba ama wewe ndio utaimba utahubiri, lakini mimi ni baba ambaye nitakushikilia mkono unapoanguka na kuamsha tena na kushikilia ili uweze kufaulu. Kwa hivyo jinsi nimesema last Sunday nilizungumza juu ya vision na nikasema ya kwamba Mungu analeta watu kwa ajili ya kufanya kazi pamoja nao. Siku hii ya leo mimi sio mhubiri nitakayehubiri. Niko na ndugu yangu, rafiki yangu, Brother Riga, nimemjua kitambo sana, tumekuwa naye mahali pamoja katika kanisa moja, kisha akatoka akaenda sehemu za kule Marueni, mimi nikabaki pale. Na Mungu ilipofika wakati wa hii huduma kuanza, ilikuwa kirefu sana hata kwa sijazungumza naye. Yeye akarudi mahali ambapo nilikuwa naabudu, akanikosa mahali pale, sababu mimi nilikuwa nimeenda safari. Alipoulizia Brother Anunda alienda wapi, hakupata jibu sawa sawa. Alafu kisha akaja pale town, akawa anatembea anatembea, akakuja akafika kwa duka langu, akasema, ndugu, nilikuja kwa kanisani sikuweza kukuona, labda ulikuwa umeenda wapi? Nikamwambia, ndugu, mimi nilikuwa nimesafiri na ndio sababu hukuweza kuniona. Kisha akaenda tena akarudi baada ya dakika chache. Aliporudi baada ya dakika chache, akamwambia, siku hizi nimeanza huduma. Akaniuliza, huduma iko wapi? Nikamwambia huduma iko hapa Sisal. Akasema tu jinsi tu rafiki yako ama mtu ambaye umejuana kitambo anaweza akasema tu nitakuja kukutembelea. Na aliposema kwamba atakuja kunitembelea, sikujua atakuja wakati gani kunitembelea. Na nikaona kweli alikuja mahali hapa, na tangu akuje mahali hapa amekuwa baraka, kwa sababu mimi nimeona kama Mungu amemleta hapa ili ya kwamba haya maono yaweze kukamilika tukiwa tuko pamoja naye. Yeye ni mtu tunayemfahamu, ako na ameoa, ako na bibi mmoja na familia yake inampenda Bwana. Jinsi umeona binti yake yuko pale, huwa anakuja na watoto wake siku moja kama ingine. Kwa hivyo ni mtu ambaye ushuhuda wake uko sawa, mtu ambaye anaweza simama mbele za dunia mzima na watu wakasema huyu ndugu ako sawa. Kwa hivyo hata kabla sijaleta watumishi kwa ajili ya kuzungumza katika haya madhabahu, lazima waweze kuwa wamefikisha ile standard ambayo itakuwa standard nzuri kwa ajili ya kufanya jina la Mungu liweze kuinuliwa. Karibu ndugu, uweze kuhudumia watu hawa, unaweza ukatembea vile unavyopenda vile Bwana.
Mimi mara nyingi ninapohubiri nakuwa limited sababu siwezi enda nje ya nje, lakini ninapokuwa na huyu kijana wangu ambaye pia atakuwa baraka kwangu, naweza kuhubiri na freedom. Hata ukitaka kwenda kutembelea washirika wako pale, ukitaka kwenda huku, ukitaka kuruka, uko na uhuru, ili ya kwamba ile ujumbe Mungu ameweka ndani yako watu hawa waweze kupokea na Mungu ataweza kuwabariki. Karibu tena na Mungu akubariki.
Makofi mazuri kwa mtumishi wa Mungu. Asante sana mtumishi wa Mungu. Huyu brother nampenda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nampenda sana huyu brother kwa ule upole wake Mungu amemwekea ndani yake. Sema amen. Maana kunaye mtu ambaye kama mtumishi wa Mungu na utampenda maana kwa ule upole Mungu aliyomwekea ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na basi kwa majina yangu, sijui watu labda wageni, naitwa Brother Riga. Brother Riga, na nimeoa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeoa, niko na watoto 6 na mjukuu mmoja. Huyu ni binti wangu watatu, na wale ambao anakuja na wao unaona labda wale familia yangu, lakini niko na mke na watoto 6 na mjukuu mmoja. Kwa hayo yote, mwambie mwenzako ni kwa sababu ya neema. Mwambie mwenzako ni kwa sababu ya neema tu. Sema haleluya. Maana unapoona hivi sema lakini kwa sababu ya neema ya Kristo. Sema amen. Na nasema kwamba sina chochote cha kujivunia, lakini ni kwa sababu ya huyu Yesu Kristo. Sema haleluya. Basi yuko pale Maribeni. Huyu brother aliona tulikuwa na pale tukiwa KAG, tukiwa pale wa baba, tukiwa tunakutana pale. Na wakati nilikuwa nimekuja kwa miaka mingi sijakuja KAG, nikatembea pale kanisani KAG pale. Lakini nikamkosa kwa sababu hata nikifika town, ni tabia yangu pale nipitie kwa mpanake nisalimie. Sema haleluya. Na nikapitia pale, nilipokosa KAG nikaenda kwa duka. Nikamwambia lakini brother mmoja na wao. Sasa akaniambia bwana, niko na huduma pale, nimefungua kanisa na kanisa liko mahali fulani fulani. Sasa mimi nilikuwa na expect ya kwamba kanisa hilo ni kibanda tu. Sema haleluya. Maana wakati nilikuwa nakuja nikilitafuta, nilikuwa na expect ni kibanda tu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati nakuja, nilipofika pale, nilipoona hiyo paa, nikaona hiyo ndio kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sema haleluya. Basi nami nikasema kwamba wacha nikaabudu katika kanisa hili. Na nilipokuja katika kanisa hili, wapendwa, nimemuona Bwana pale. Unashiriki. Napokuja hapa na kufanyia Mungu kazi kwa sababu ya kukusifu, kwa sababu ya kumsifu Bwana, kwa sababu ya kuendelea kumuinua nani? Huyu Kristo. Kwa hivyo naendelea kumpenda Bwana sana. Nimeokoka. Siangalii zile challenges ambayo inapitia. Maana challenge nikiziangalia naweza kumwacha huyu Yesu. Lakini kwa sababu my focus yangu ni kumfuata Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wapi makofi mazuri za Mungu kwa Yesu? Sema amen. Sema haleluya. Sio katika ushuhuda nilipoenda Maribeni, wakati huo kwanza, wakati nilipokuwa Voi nilikuwa nafanya kazi. Na nilipoenda Maribeni pale ikawa hiyo kibarua imeisha. Lakini haikuisha, Mungu mwenyewe ndiye aliamrisha ile kibarua iishe. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilipata kujuta sana kwa muda mwingi, na wakati huo kibarua kilipoisha, ndiye mtoto wangu wa kwanza amepata Chitobia Girls High School. So nikawa na challenge nyingi sana hata za maisha. Lakini nilipokuwa pale Maribeni, Mungu akanena na mimi akaniambia simama. Vile Ezekiel akaambiwa kwamba simama na miguu yako yote, basi nikasimama na miguu yangu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Na sikuwa sijui Maribeni vile ilivyo. Bali Maribeni ni kijiji, lakini nilikuwa sikielewi kindani. Na nilipokuwa nimejenga pale, maana pale nimejenga kwa babu yangu. So mimi nikahamisha familia yangu pale. Nilipohamisha familia yangu pale, nikawa na challenge nyingi sana ya kimaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri watu wakiniona nikiwa Voi, nilikuwa nimeona mpaka sometimes nashindwa kutembea. Lakini ni kwa sababu sikuwa nimeshikilia Yesu. Yesu kasha. Na sasa nilipokaa pale Maribeni nikawa namwambia Mungu, je, hawa watoto pia nitawafanya nini? Huyu alikuwa mdogo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu alikuwa mdogo sana. Na nafikiri wale watu walikuwa mdogo huyu mtoto. Lakini kwa sababu nilisimama na Yesu, Yesu alinishindania wapendwa. Hebu simama na Yesu kama Mungu akuokoka. Mwambie mwenzako simama na Yesu. Yesu ni mzuri Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. So nafikiria kwamba tuone kwa sababu ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa Shukuru Bwana kwa sababu ya mtumishi wako Baba kunipa madhabahu haya. Si kawaida Bwana kupewa madhabahu, lakini Baba ni kwa sababu ya neema yako Bwana. Baba, nitaenda Baba kutoa mausia haya, wacha Baba sitoke kwa kinywa changu, lakini Bwana toke kwako. Nahitaji Baba Roho wako Mtakatifu akapate kibali machoni pako. Kwa jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini. Sema amen. Makofi mazuri jamani kwa Yesu. Basi nataka tu tujifundishe. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ambaye anasema hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mwambie mwenzako, hakuna jambo lisilowezekana kwa nani? Maana mengine sisi tunayaona ni magumu, lakini unapomwamini Kristo na unapomwamini Mungu, kwake yote yanawezekana. Sema haleluya. Kwake yote yanawezekana. Hata mengine tunayaona ni magumu, inawezekana ni challenge ziko nyingi, lakini ukimwamini Bwana kwake yote yanafanya. Na ndio maana ukisoma Biblia hata kuanzia mwanzo, kuna watu walikuwa wanapitia challenge nyingi sana katika ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipokaa karibu na Mungu, yakawezekana yale ambayo yalikuwa magumu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi najua kwamba kunayo mambo magumu ambayo tulio nayo. Sema amen. Ambayo tulio nayo. Na hata mengine unaweza kuona sometimes uko ndani ya nyumba unasema, lakini hii ni ndoa gani niliyoingia? Lakini ukimwamini Bwana, yale unayoona ni magumu, kwake yote yanawezekana. Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? Sema haleluya. Basi Bwana anajitia moyo sana. Kunaye watumishi wa Mungu ambao walikuwa wamesimama katika Biblia hii, na anaendelea kujifundisha na wao, kwa sababu sometimes wakati nasoma Biblia huwa na furaha nyingi sana, kwa sababu Biblia wapendwa, wakati unaposoma ndio maana utajua wokovu wako utasimama. Maana unapokaa usomi Biblia, unapokaa usomi neno la Mungu, basi wokovu wako hauwezi kusimama. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi naomba watu wanunue Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama una Biblia, nunua nini? Biblia. Na hata kama Biblia iko kwa simu, lakini nunua Biblia. Sema amen. Hizi simu sometimes huwa zinaibisha watu. Niliona mtu mwingine akiambiwa asome neno pale kwa matanga, na alipokuwa pale kwa matanga simu ikazima moto. Akawa sasa anaanza kuomba Biblia kwa mtu mwingine, nipe Biblia, nipe Biblia, nipe Biblia. Watu nao wameanza kuchoka. So ni vizuri ukafanye kibarua kanunue Biblia. Tena sometimes watu hata Mungu anakuambia jamaa moja. Wajua sometimes nikikununulia Biblia nikikupea hautaitunza. Lakini ukifanya kibarua na ukiinua wewe mwenyewe utatunza Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Sema haleluya. Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? So nataka tujifundishe neno la Mungu Luka Mtakatifu mlango wa kwanza. Luka Mtakatifu mlango wa kwanza. Tasoma hapo, ngoja kwanza nifungue Biblia. Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu mlango wa kwanza. Naanzia hapo mlango wa naanzia hapo tatu, naanzia hapo tano, naanzia hapo tano, kuanzia hapo tano tutaenda, alafu tutaeleza vile tutakavyoenenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na nataka tuongee juu ya mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Zakaria. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu wanajua Zakaria na mke wake Elizabeth ni watu ambaye walikuwa wamepitia challenge kubwa sana katika ndani ya maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema namna hii, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake ni Elizabeth. Na wote wawili walikuwa haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Shikilia hiyo kifungu vizuri, huo mstari ushikilie vizuri sana, nitakuja nao baadaye. Huo hasa unasemaje? Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa. Elizabeth alikuwa tasa, na watu wawili ni wazee sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikawa palipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia, kura ikamwangukia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba, na makutano ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kiume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika na hofu ikamwingia, Mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Mstari wa 14. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, atakunywa divai wala kileo, naye atajazwa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi na wengi na wengi katika Waisraeli atawarejea kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeukia mioyo ya baba iwaelekeaye watoto na kuwaachilia wasi wakili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Nitajuaje neno hili? Malaika, maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, mstari wa 19. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kupasha habari hizi njema. Mstari wa 20 nasema namna hii: na tazama utakuwa bubu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tazama utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu huku yasadiki maneno yangu, usadiki maneno yangu nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale waliokuwa wakingojea Zakaria, wakastaajabia wakikawia kwake mule hekaluni. Walipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuashiria akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeth alichukua mimba akatawa miezi mitano, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku alizoangalia ili kuniondolea aibu mbele ya Bwana. Tukitoka hapo, Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeth. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, Mariamu kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Umenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu alinijilia mimi? Mara sauti ya kuangukia kwako ilipoingia masikioni kwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana atatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye tunasoma, ambaye tunayetufundisha katika siku ya leo ni mtumishi wa Mungu Zakaria. Bwana Yesu apewe sifa. Zakaria alikuwa ni mtumishi wa Mungu, naye ni mtumishi ambaye alikuwa anafanya huduma katika pale ndani ya hekalu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa nikawa naona kumbe watu wa kitambo katika ndani ya Biblia walikuwa wanapigiana kura wakati wanaenda kuhubiri Injili au wakati wanaenda kufanya huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikawa Zakaria kura ikamwangukia kwenda kufukiza uvumba pale kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipomwangukia hiyo kura, kukawa na kuna wengine wenzao ambao walikuwa nje pale. Bwana Yesu apewe sifa. Wakifanya nini? Wakiomba. Ni kana kwamba vile mtumishi wa Mungu akiwa hapa wakati anapoomba, kuna wengine pia watumishi wa Mungu wako pale nje wakiomba Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mnanipata vizuri hapo? Na ikawa sasa wakati wenzao walipokuwa pale, basi kukawa huu mstari wa ngapi? Huo mstari wa, hebu tuangalie mstari wa 6. Na watu wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zake zote, amri zake zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo basi kule kukatokea mtumishi wa Mungu akawa sasa, kwa sababu alikuwa ni mzee sana, ikawa sasa ikatokewa na Mungu kwamba ataka kuchukua mtoto. Lakini wakati huo mstari wa 6 unasema, na wote wawili walikuwa wenye mbele za Mungu. Hao wawili walikuwa wanamwabudu Bwana na kusimama na Kristo sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe nikawa naangalia miujiza wala haiji hivi hivi. Wakati umeokoka, lazima Mungu kuna limit, ndio kuna limit ile ambayo unamkaribia Bwana, ndio Mungu anafanya miujiza kwako. Wapi makofi mazuri kwa Bwana Yesu? Sema haleluya. Maana ukiangalia mtu anasema, na wote wawili walikuwa wenye haki. Walikuwa wenye haki mbele za Bwana. Kumbe hawa walikuwa ni wazee, na wapendwa, mtu akiitwa tasa ama mtu akiitwa tasa, hata sometimes wa mama yule ambao umeolewa katika familia na ukisikia umeitwa tasa, hata sometimes unaona tu wale watu katika ile familia hawatakupenda, maana hauna uzao ndani yako. Watu wakaanza kumkataa. Na jamani, hawa wawili, mke alikuwa yuko mtasa na wale walikuwa wanajiona ni wazee, lakini kwa sababu walikuwa wamesimama na Mungu na pia wakiendelea katika amri zote za Bwana, maagizo yake yote, hayo walikuwa hawana lawama. Kumbe wakati unaposimama na Kristo hauna lawama yoyote. Wakati unapoishi, haijalishi ni miaka mingapi, Bwana ataenda kutenda. Watu makofi jamani ya Yesu. Haijalishi watu wanakusengenya vipi, Bwana anaenda kutenda. Ni wewe umesimama vizuri. Sema amen. Sema haleluya. Kumbe nikawa pale Marehemu siku moja, nikawa nauliza Mungu ya kwamba nitafanyaje hivi hapa tu. Mahali nimekuja hapa ni mahali pa dawa, lakini nilisimama fahamu kabisa, nikawa hata kwenye kijiji sina lawama na mtu, maana nimesimama na wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa nimesimama na wokovu. Zile challenge napitia sasa, lakini nilikuwa nimesimama, nikawa sina lawama na watu pale. Mpaka pale sasa nikasema nitafanya. Kumbe Mungu ananitendea mambo ya kimaajabu katika maisha yangu. Kumbe Mungu akaniambia kwamba nitakushughulikia mtoto wangu tupate shida. Mungu akaniambia kwamba una nini mkononi mwako kama vile Musa aliuliziwa. Nikamwambia iko na ujuzi.
Niliingia kwa nyumba fanya kazi na watoto wakapata riziki. Nikaanza kujitoa wenzangu. Nilipoanza kujitoa wenzangu, nikaanza kufanya kazi ya ufundi. Nilipoanza kufanya kazi ya ufundi, basi nikasimama na ndio maana ninalia familia kuanzia sasa. Watu makofi mazuri jamani kwa Yesu. Ni kusimama katika na Bwana. Mstari wa 7 unasemaje? Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa. Alikuwa tasa na wote wawili ni wazee. Bwana Yesu apewe sifa. Sema haleluya. Unajua nilikuwa najiuliza nikisoma hili neno. Unajua hata kuzaa kwenyewe lazima uwe na nguvu, sivyo? Mama lazima uwe na nguvu. Yasukuma yule mtoto. Lakini just imagine hawa walikuwa wazee sana. Lakini alipata ile nguvu ya kusukuma yule mtoto. Sema hivi. Sasa nikawa najifundisha katika hili neno la Bwana. Yaani hawa walikuwa ni wazee sana. Yaani walikuwa ni wazee, nasema ni wazee sana. Lakini ilipataje ile nguvu hata Elizabeth akasukuma yule mtoto na akapata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe nikaona wakati umesimama na Bwana, nguvu zingine zinatoka kama wapi? Mungu atakuzidishia. Maana Mungu hataangalia ule mzee, utakuwa umezaliwa upya tena na nguvu zingine zitatoka upya katika ndani ya maisha yako. Sema haleluya. Yes. Na furaha nyingi jamani. Huo mstari wa 8. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, mbele za Mungu. Na mstari wa 9, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kuna kura ilimwangukia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Katika kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu ilikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama pande za kiume wa madhabahu kufukiza uvumba. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati alipokuwa akifukiza ule uvumba, kunaye malaika. Kwa maana hata sadaka zetu tunaleta hapa kwa sababu madhabahu ni ya. Sema hivi. Mtu anaweza sema kwamba hapa hakuna malaika. Malaika yuko hapa. Sema hivi. Hapo kija hapa tupiga magoti kwa sababu sasa Mungu ana malaika kushughulikia. Bwana Yesu sifa. Kwa sababu huyu bwana alipokuwa akifukiza ule uvumba pale, malaika wa Bwana alisimama upande wa kiume wa madhabahu na akamtokea pale yule malaika. Bwana Yesu sifa. Yaani malaika, wewe umekaa hapa, unafanya huduma, umekuja labda hapa, unakuja kumwomba Bwana, unaona malaika akinena na wewe. Bwana Yesu asifiwe sifa. Akinena na wewe. Na hivi ndio Zakaria alipokuwa, ya kwamba malaika wa Bwana akasimama pale kwenye madhabahu na akifukiza ule uvumba. Alafu nilipomwona mstari wa 10 akasema, Zakaria alipomwona alifadhaika na hofu ikamwingia. Bwana Yesu asifiwe sifa. Sasa tujue kwamba malaika huyo alikuwa amemwona tu hivi akiwa amekuja, ama alikuwa hapo sikuwa anajua zaidi. Bwana Yesu asifiwe sifa. Lakini inasemekana ya kwamba sio yeye. Alipata kushtuka yeye mwenyewe. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto. Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? Sema haleluya! Yale ambayo unayaona ni magumu, ndiye kumbe wakati wako umefika wa kufunguliwa. Sema haleluya! Ni wakati wako umefika wa kupata mtoto. Watu wamekuita tasa, watu wamekupatia majina, lakini wakati wako umefika wa kusimama katika ile ndoa. Makofi mazuri jamani kwa Yesu. Sema haleluya! Zakaria akaambiwa, usiogope, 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 dua yako na maombi yako yamefanya nini? Yamesikika. Sema amen. Vile mtumishi wa Mungu anatuambia kwamba alihubiri kwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu, maombi yametimia. Bwana Yesu asifiwe sifa. Maombi yamefanya nini? Yametimia. Ndio maana sasa tunaona madhabahu mahali hapa. Tunakuja mahali hapa kwa sababu ya kumlilia Bwana. Maana yale maombi alikuwa ameomba miaka mingi tayari Bwana amefanya nini? Ametimiza. Sema haleluya. Sometimes mambo mengine tunayaona kwetu ni magumu sana.
Sema hata sometimes wakati unapotembea unaweza kuwa hata sometimes unasema sasa haya maisha nitayafanya, lakini Mungu kumbe anatafuta mtu anayesimama vizuri. Sema haleluya. Maana ukiangalia hawa wapendwa, yeye na mke wake, just imagine, yani watu wakawa mpaka wakafikia uzee. Mzee sana. Nafikiri ilikuwa rahisi. Ilikuwa rahisi upendo. Lakini walikuwa wamesimama na wokovu sawa sawa. Na hata ndio maana nasema hata kama ni msichana, ukiingia kwa Yesu simama. Usiangalie challenge za usichana. Hata kama ni kijana, ukiona kwamba ni kijana umeingia kwa Mungu, simama. Wanasema kwamba nimekuwa katika familia ambayo haina chochote, nimekuwa si familia kwa vipi. Lakini ukisimama, Mungu atafungua njia zako. Sema haleluya. Ukisimama hata kama ni mama katika ndoa yako, usimame tu na wokovu sawa sawa. Mungu lazima atafanya kitu. Sema amen. Hebu angalia huyu bwana. Huyu bwana kama kweli si kusimama, hawangepata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hawangepata mtoto. Lakini yule malaika alipomwambia usiogope Zakaria, maana dua yako imesikika. Sasa Bwana ametenda kazi pamoja naye. Ikasema nawe utakuwa na furaha na shangwe na watu wengi, itakuwa furahia, watakufurahia kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni furaha wapendwa. Jamani, unaona jambo lingine kwako linakuwa gumu, alafu uone limetendeka, utasikia furaha namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata wale maadui ambao walikuwa wanakunena, wengine wataweka kichwa chini, maana watashindwa, watasema je, hii ni namna gani jamani? Maana tayari Bwana amekutendea. Maadui wakijaribu kuangalia watasema kweli yule Bwana anamwabudu Mungu aliye kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Maana chochote kitakachofanyika kwako ni kule umesimama na Mungu aliye kweli. Ukisimama na Mungu aliye kweli, Mungu lazima atakutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi miaka ngapi ambayo unayepitia, Mungu lazima atafanya nini? Atatenda. Na Mungu lazima atakuhudumia. Na Mungu lazima atafanya jambo mzuri katika ndani ya maisha yako. Ndio maana unaona katika huyu mtumishi wa Mungu, jamani, alipata furaha nyingi. Na alipopata furaha nyingi katika maisha yake, maana hakuwa anaamini ya kwamba atashikilia mtoto mwanamume ambaye ni Yohana. Yeye alikuja kuona tu mtoto ambaye Mungu amempa. Na Mungu alipompa huyo mtoto, jamani, aliona furaha katika ndani ya maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata sisi tutakaposimama katika ndani ya wokovu huu, lazima Mungu atatutimizia katika haja za mioyo zetu. Maana tunajua kwamba matatizo mengi tulio nayo na dhiki nyingi tulio nayo, lakini Mungu alisimama pamoja naye. Ikawa Zakaria alipokuwa pale, alipoambiwa kwamba na malaika kwamba bibi yako atachukua mimba, yeye alikuwa anaona tu huyu malaika ni kana kwamba anamdanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kana kwamba hakuna kitu amemwambia, yeye hakuwa anaamini. Lakini kumbe Mungu, yule malaika anamwambia kuanzia leo utakuwa huru. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani jaribu kumkataa. Maana ukiangalia huyu Zakaria, alianza kusema, yaani alikuwa haamini yule malaika. Na akampatia kuwa bubu. Bwana Yesu apewe sifa. Akampatia kuwa nani? Kuwa bubu. Na alipokuwa bubu akaambiwa utakaa bubu mpaka wakati utakapoona hiyo miujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Sema haleluya. Utakaa bubu mpaka wakati utakapoona nini? Hiyo miujiza. Na kweli ilipotimia wakati ule, alikaa bubu mpaka wale wapendwa ambao walikuwa pale nje, alipokaa wala wakisubiri Zakaria atoke nje, hawakuwa wanampata Zakaria, maana walikuwa wanasema mbona Zakaria amekawia hivyo ndani? Kumbe pale ndani alipotoka kwa wenzao pale nje walikuwa wanaomba, alipotoka pale nje akawa sasa yeye mwenyewe akawa haongei, na hao wapendwa wakakaliwa na Mungu akajua kwamba huyu mtu ni kana kwamba kweli kunaye maono ambaye Mungu ameona maono kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tunasema kwamba unaposimama na Bwana, haijalishi challenge gani unayopitia, Mungu lazima ataenda kutenda kwa wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Sema haleluya. Na wewe uko hapa, wapendwa, challenge nyingi ya kupitia, unaona kwamba haiwezekani katika ndani ya maisha yako. Hebu endelea kumwamini Kristo, endelea kusimama na Kristo, endelea kusimama pamoja naye.
Niko na imani wakati unaposimama naye Mungu lazima atakutimizia. Mungu lazima atakutimizia kwa wakati wake. Wengi wetu tunashindwa kusimama, wengi wetu tunashindwa na maisha haya ya wokovu, tukijiuliza, lakini tutawezaje katika maisha ya wokovu? Mwingine akiokoka anaona kwamba jamani, nimeingia kwenye shida, lakini kumbe wakati umempokea Yesu Kristo, kumbe ndio maana umepokea kitu kizuri, ila Mungu anaangalia kana kwamba kuna mtu mwenye akili ambaye anayemtambua Kristo na nini pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia pia hapo, kuna dada mwingine pia alikuwa anaitwa Sara. Ukisoma katika Mwanzo 18, Mwanzo 18 hapo 14, kulikuwa na dada ambaye alikuwa anaitwa Sara. Sara pia naye alikuwa ni mzee sana. Bwana Yesu apewe sifa, lakini alipata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kumaanisha kwamba unaposimama, haijalishi challenge zimebeba miaka ngapi, haijalishi challenge ziko na miaka ngapi, Mungu anaangalia unamtafuta kwa bidii ya kiasi gani. Mungu anaangalia unamtafuta kwa bidii ya kiasi gani. Maana Biblia inasema kwamba unapomtafuta kwa bidii naye utaniona. Sema haleluya! Unapomtafuta kwa bidii naye utamuona. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba iteni maadamu yu karibu. Unajua Mungu wetu hayuko mbali nasi. Unapomwita yeye anakuitikia, lakini anaangalia, je, njia zako ziko sawa? Matendo yako yako sawa? Maisha yako yako sawa? Ili nipate kukutendea. Si rahisi kutendea hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Si rahisi. Hapo unapobarikiwa na mtu, si rahisi. Sema hivi. Inategemea na wewe umesimama kiasi gani. Lakini kama bado hujasimama vizuri, sawa sawa, unaweza kuona tu wenzako wakipita kwenye baraka zao. Siku moja nikawa nauliza jamaa, naambia bwana mmoja, Yusufu kama hangekimbia yule bibi ya Potifa, hangepokea baraka zake. Sema amen. Lakini kama kwamba alikubali kulala na yule mama, zile baraka zake angezipata. Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukisimama, hata kama kuna challenge ambayo imekukujia, na usimame sawa sawa, Mungu lazima atakutendea tena kwa wakati wake tu. Haijalishi ni miaka mingapi, lakini kama unakuwa tu unyonge, unakuja hapa hekaluni, unakuja unamlilia Bwana, kina Hana pia alimlilia Bwana, Mungu akatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo inasimama, wewe pia umesimama kwa kiasi gani? Angalia huyu Zakaria, kama angekuwa amesimama na mke wake kwa hiyo miaka, Mungu angemtendea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu alipata fanya nini? Kuwatendea. Ukiangalia Sara pia alisimama, aliposimama Mungu naye akamtendea mambo ya maajabu katika ndani ya maisha yake. Na tukisoma katika hapo tunaendelea kwamba ni jambo gani lililo ngumu lililomshinda Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana watu wanaweza kuona kwamba katika pale familia kwenu umeolewa pale na shida nyingi kunazo, matatizo fulani kunazo, Bwana hana kazi, unaona kwamba hii ni challenge unapitia, endelea kumuita Bwana, endelea kumnyenyekea Bwana na kumuita Bwana, haya Bwana atakutimishia kwa wakati wake. Sasa nataka niangalie pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza, wakati unapotaka kutendewa na Bwana, pointi ya kwanza, wewe kuwa mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Jiweke kuwa mtakatifu kwa Bwana. Sema haleluya. Mavazi yako yawe utakatifu, kutembea kwako kuwe kutakatifu, kukaa kwako kuwe kutakatifu. Yako watu watakuwa tu utakatifu. Sema haleluya. Sema glory to God. Yaani watu wanakuwa wanaona kweli huyu Bwana ameokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hata nikiangalia wakati ule vile alikuwa anavaa si kama vile anavyovaa sasa. Hata kuongea kwake. Kweli huyu Bwana ameokoka. Utakatifu umejaa kwako. Utakatifu umejaa katika ndani ya maisha yako. Maisha yako. Hata ndio maana nilikuwa naambia watu. Lakini siku hizi watu wanasema, siku moja nikauliza msichana mmoja, lakini dadangu, mbona unavaa haya mavazi? Akaniambia haya mavazi Yesu yuko ndani ya moyo. Haya mavazi huleta utakatifu. Sema haleluya. Jamani, utakatifu sio kitu cha mchezo. Lazima ujiweke kwenye utakatifu ndio Mungu apate kukutendea. Pointi namba 2 inasema wewe kuwa mtu wa kupenda maombi. Bwana asifiwe sifa. Kuwa mtu wa kupenda nini? Maombi. Angalia huyo brother, huyo Zakaria alienda kumwomba Bwana na kufukiza nyumba. Yaani kila wakati alikuwa kwenye maombi na kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipokuwa pale, haya alikuwa anamuomba Mungu na kumlilia Mungu pamoja na mke wake, na wakabarikiwa na mtoto yule Kristo. Kila wakati mlilie Bwana, kila wakati mwite Bwana, endelea tu kumuomba Bwana, mwambie Baba nikumbuke. Na Bwana ndipo anapoenda kumuomba Bwana, lazima Mungu atafanya nini? Mungu atakutendea. Wewe kuwa kwenye maombi, kuwa kwenye maombi kila saa na kila dakika. Haijalishi unaomba kiasi gani, wewe kuwa na maombi na kuendelea kunyenyekea, lazima Bwana atatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima Bwana atatenda. Yale mengine unaona ni magumu, ingia pia kwa maombi ya kufunga. Mwambie Baba, nataka nifunge kwa sababu hii, nataka nikuombe Bwana nikulilie kwa sababu hii. Na wakati unapomlilia Bwana, kama vile pia Hana alipokuwa akidharauliwa, aliingia kwa maombi ya kulia na machozi, na Bwana akamsikia. Wapi makofi jamani kwa Yesu? Na Bwana akamsikia. Wewe kuwa katika hali ya maombi, kuwa katika hali ya kumlilia Bwana, kuwa katika hali ya kumwita Bwana, Bwana atakutendea. Haijalishi magonjwa yamekushika kiasi gani, haijalishi mambo ya kutoka kiasi gani, haijalishi umeteseka kiasi gani, haijalishi magonjwa yamekupata kiasi gani, endelea kumlilia Bwana na kuwa mtakatifu. Bwana lazima atatenda kwa wakati wake. Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? Bwana lazima atatenda kwa wakati wake. Pointi namba 3. Wewe kuwa mtu wa kumpenda Bwana. Kanisa Kristo.
Amen.
Kuwa mtu wa kupenda nani?
Bwana.
Yaani kila wakati mpende Kristo. Sema haleluya. Yaani ukikaa hivi watu wakikuelezea mambo ya Kristo, mwambie mimi nampenda nani? Nampenda Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unapompenda Bwana, wakati unapomtafuta kwa bidii, nakwambia siku moja utamuona. Mwambie mwenzako utamuona. Utamuona. Katika maisha yako utamuona. Katika watoto wako utamuona. Wewe kusimama karibu na nani? Na kumpenda Kristo. Mpende Kristo kila wakati na kila saa. Lazima utamuona Bwana. Sema amen. Sema haleluya. Point number 4. Kuwa mtu wa kupenda kazi ya Bwana. Sema amen. Kuwa mtu wa kupenda kazi. Hapa tuko na mtumishi mzuri sana. Mtumishi ambaye anakuambia kwamba ikiwa uko na kipawa chako leo uone. Kuingia tu hivi ni makosa. Lakini kwenda kumuona kuna mambo atakupatia. Sema amen. Kuhusu kazi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaona kuna kazi nyingine ambazo zinaonekana za kipumbavu tu katika ndani ya kanisa. Kule kuosha choo tu peke yake. Kule kuosha kanisa. Watu wengine wakipita wataona tu ni kazi ya kipumbavu, lakini hiyo ndio kazi ambayo Mungu anaweza kukulipa nayo. Sema haleluya. Wewe kuwa tu mtu wa kupenda kwenye kazi ya Bwana. Mwambie mimi nina msukumo wa kumfanyia Mungu kazi. Na unakuja kwa mtumishi wa Mungu unamwambia, Baba, mimi nataka kuja kumfanyia Mungu kazi katika kanisa. Na anakwambia wewe usiseme kwamba unafanya kazi unataka kulipa. Mungu mwenyewe atakulipa. Sema amen. Mungu mwenyewe atakulipa. Atakulipa. Unajua watu wengine hufanya kazi wakiona kwamba anafanyia Mungu kazi anahitaji kulipwa. Hapana, malipo iko wakati unapofanyia Mungu kazi. Wewe fanya kazi kwa moyo. Siku moja nikawa pale Maribeli hiyo kanisa ambayo nakwambia la Protocol. Nikawa mimi ndio nakuja kamwambia pastor, watu wamekataa kabisa kuosha choo, watu wamekataa kabisa mtu. Nikawa na msukumo wa kuja kuosha kanisa na kuosha choo na kupangusa viti. Wewe ukikuta sasa unakuta viti vimeoshwa, lakini nikawa nimesimama katika hiyo huduma. Na nisimama kwa miaka mingi tu, nikiwa naosha vyombo, nikiwa naosha hata madhabahu naosha, yaani hata kama nimechelewa wapi, nitakuja katika kanisa nije nioshe. Lakini niliposimama Mungu alinitendea. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipata kunitendea. Maana sikuwa nakwambia kuna mtu atanilipa. Nilikuwa najua kwamba kuna malipo Mungu atanipatia. Sema haleluya. Kuna malipo Mungu atafanya atanipatia. Mpaka siku moja mama mmoja akaniulizia, lakini wewe utaoshaje pale kwenda kuosha choo na mama wako? Nikamwambia wale hawajaitwa, mimi ndio nimeitwa nifanye huduma. Na nilipofikia tumepata wapendwa wengine wa kuosha pale, basi na mimi wakamwambia pastor, wacha hawa wafanye nini, waendelee. Na katika hiyo huduma nilisimamia. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hiyo huduma nilimuona Bwana. Maana Ndio maana sometimes unaweza kuwa unafanya huduma hata kama ni ya kuosha kanisani, wewe unaona tu ni kazi tu, lakini sometimes ndio inakukinga hata na mali zako na hujui. Hiyo hiyo huduma unayofanya kuosha choo pale ndio inakukinga hata na mali zako. Lakini unaona hii huduma gani naifanya? Hii huduma kweli? Sioni malipo, lakini malipo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda katika ile ndoa kulikuwa na shida ambayo ulikuwa unapitia, lakini kwa sababu ile huduma unaona tu maadui wakipita katikati yako wakikupigia sauti, maana yeye atakuhudumia kwa sababu ya ile huduma ambayo unaitenda. Kwa hivyo kuwa mtu wa kumfanyia Mungu kazi. Kama ni kuimba, imba tu kana kwamba unamwimbia Kristo. Sema amen. Usiimbe tu kwa sababu nataka nionekane. Nataka niimbe kwa sababu nataka kumwimbia Bwana aliye juu. Sema haleluya. Na hata kama wewe ni huduma na mwombezi, simama na maombi ya kuombea huduma sawa sawa. Mungu lazima atakutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa pale kanisani nilipokuwa naosha, ikawa huyo mtoto wangu wa kwanza, niliwaambia nilipitia challenge nilipokuwa Maribeni kubwa sana, lakini kusimama kunasaidia na kusimama ni kuzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati ilifika mpaka watu wakasema huyu bwana ameshachanganyikiwa, lakini hawajui nalia kiasi gani kwa Mungu. Sema hivi. Na kweli nilipokuwa nasimama, hata sometimes nakuja nafanyia Mungu kazi, kazi hii ya kuosha na kuosha choo ilinifanya hawa watoto wakasoma. Sema hivi. Na nikawa hata sina kazi, nikawa tu nafanya vibarua, lakini kwa sababu nilikuwa nimesimama na huduma ya Bwana, singojei pasta nipe chochote, eh? Singojei nipe chochote. Mimi namfanyia Mungu kazi aliye juu, na najua kwamba atakapokufanyia Mungu atagusa mtu atakuwa kule, na Mungu anatenda. Maana Mungu anaangalia moyo wako, umeenda kiasi gani na Mungu wako wakati unapomtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alipoangalia moyo wangu pale pale mahali nilipokuwa pale na niliposimama sawa sawa, watu mpaka siku moja wananiambia, hata nikipiga wananiambia, "Ah, Pastor Riga yule pale, Pastor Riga yule pale." Kwa sababu gani? Nilisimama na kuja utakatifu katika hicho kijiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, ikiwa unataka Bwana akutendee, wewe penda kumfanyia Mungu kazi. Sema amen. Simujipigie makofi. Maana mmekuwa watu wazuri, mmekuwa watu wazuri na mmekuwa wainjilisti wazuri sana katika hili kanisa. Sema amen. Manake hata yule ambaye anasimama anasema nimebeba nafasi, nimebeba nafasi. Huduma mzuri unafanya hivi. Jamaa, si makofi mazuri jamani. Hiyo huduma mzuri. Na tukiendelea kumfanyia Mungu kazi, lazima Mungu atatutendea mambo ya ajabu katika ndani ya maisha yetu. Na lazima Bwana atatenda. Wewe usione shaka kufanya Mungu kazi. Ukiwa umejitolea kuja kumfanyia Mungu kazi, kufanyia Mungu kazi. Na ukifanyia Mungu kazi kwa bidii, nakwambia utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Utamwona Kristo na Mungu hatakuacha katika ndani ya maisha yako. Watu wanaweza kuwa labda waseme namna gani namna gani, lakini wewe jitolee tu kumfanyia Mungu kazi katika ndani ya nyumba ya Bwana na utamwona Mungu atatenda. Mimi nimeona mambo ya ajabu katika ndani ya maisha yangu kwa sababu ya kusimama na Mungu Kristo, na sijuti kwa nini nimeokoka, ila nazidi kufurahia kila saa na kila dakika. Sijuti kwa nini nimeokoka, naendelea kumsifu na kumuinua kila saa na kila dakika. Kwa hivyo nakaribisha mtumishi wa Mungu Pastor, karibu tupate kumalizia hapo. Karibu mtumishi wa Mungu, piga makofi mazuri mtumishi wetu wakati anapokuja.
Nashukuru kwa ajili ya lile neno ambalo limekuja kwetu ya kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu. Wapendwa, hakika unapomwamini Mungu hakuna jambo lolote ambalo Mungu atashindwa kulitenda, na unapojitolea hasa katika kumtumikia. Mara nyingi watu wote ambao wamefaulu katika maisha yao ni watu wamejitolea kumtumikia Mungu. Jinsi ndugu amehubiri na huo mstari ambao alianza nao, mstari wa 5 Luka 1, inaanza kusema kwamba ilikuwa zamu ya Zakaria kwenda kuhudumu, na walikuwa wazee, labda katika hiyo jamii yao wahuduma walikuwa wengi, na Zakaria alikuwa apata nafasi kwa ajili ya kuhudumu, lakini wakati huu alipopata nafasi kwa ajili ya kuhudumu, ndipo Mungu aliweza kumkumbuka. Labda wewe ndugu, labda wewe dada, Mungu anangojea uweze kumhudumia. Mungu anangoja Utoke katika ile comfort zone uweze kumfanyia kazi. Ndugu amezungumzia kuhusu maeneo ambayo unaweza kufanya kazi, na amezungumza akisema ya kwamba lazima uweze kujitolea sana katika yale maeneo ambayo unaweza kumfanyia Mungu kazi. Kile naweza kuhakikishia kwamba unaposimama katika maeneo, unapotumia ile ability, unapotumia ile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako na kufanyia Mungu kazi, hataweza kukuacha. Watu wengi wanasikia, wanajiona kama Mungu amewaacha kwa sababu hao ndio wamemwacha Mungu, wamekataa kumhudumia Mungu, wamekataa kukaa katika utakatifu, wamekataa kukaa katika njia ambazo zinampendeza Mungu, wamekataa kutafuta Mungu katika maombi, wamekataa kumtumikia Mungu. Na Mungu anapokuja ili akubariki, Mungu anapokuja ili akutane na wewe, Mungu anapokuja ili afanye lile ambalo haliwezekani liwezekane, anapata hauko tayari. Na hata wengine Mungu anapokuja hawaamini ya kwamba Mungu amekuja, wanakuwa na hofu na shaka. Zakaria hakuamini ya kwamba muujiza wake utafanyika, alikuwa na hofu na shaka. Na kwa sababu Mungu alikuwa ametazamia, Mungu alikuwa ameamua wakati huu ni wakati wa kubariki Zakaria, wakati huu ni wakati wa kubariki Elizabeth. Jinsi nimekuwa nikihubiri mahali hapa, Mungu akiamua kukubariki atakubariki. Wakati wako kuinuliwa kufika, utapata kuinuliwa. Kile kitu kinaweza kusaidia uweze kuinuliwa kwa mapema ni kama utakuwa unamtumikia Mungu, kama utakuwa umejitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Nilipokuwa pale ofisini nilisikia sauti nzuri sana zikiimba. Nilipokuja hapa nikapata ndugu yangu mwimbaji kumbe mzuri sana. Mungu akubariki, ushikilie hapo. Na hata pia ibada ilipokuwa bado haijaanza, dada yangu pale pia ni mwimbaji mzuri sana. Naona kama yeye ni kama dada yangu mamaye ambaye yako praise and worship, wale ambao anapenda kusifu Bwana, kumwabudu Bwana. I think mimi napenda sana kumwabudu Bwana. Mimi si mtu wa mbio mbio zile za praise ruka ruka na kupanda. Mimi napenda kumsifu Bwana na kuzungumza na Bwana na kuweka roho yangu na nafsi yangu mbele za Bwana. Kwa hiyo nilisikia kubarikiwa sana. Kwa hiyo hapa ndipo mahali utatumikia Bwana, na utakapokuwa ukitumikia Bwana mahali hapa utakutana na muujiza wako. Bwana atakutendea, Bwana atakutana na wewe, Bwana atakukumbuka, Bwana atakutendea mazuri, kwa sababu utakuwa unafanya kazi katika nyumba yake. Sitarudia kuhubiri kwa sababu mhubiri tayari ashamaliza kuhubiri. Mimi tu nikuuliza swali, je, ni jambo gani lile ambalo umekuwa ukitaka Bwana akufanyie? Ni jambo gani lile ambalo umeona ni ngumu sana? Ni jambo gani lile ambalo umemtumainia Bwana akufanyie? Ni nini kile ambacho unataka Bwana akukumbuke? Bwana mhubiri wetu amesema vizuri sana, ili ya kwamba Bwana akutane na wewe, lazima uweze kukaa katika utakatifu, lazima uweze kukaa katika maombi, lazima uweze kumpenda Mungu na pia uweze kupenda kufanya kazi ya Mungu. Nitaenda tu kuomba, nitasema, nitaomba tu utafakari katika moyo wako, umeditate ndani ya moyo wako na ujikabidhi mbele za Bwana ukiwa tu umekaa umetulia pale pale, moyo wako uelekeze kwa Bwana ili ya kwamba Bwana akutendee lile jambo ambalo unaona ni ngumu. Jinsi Zakaria zile miaka walikuwa wako nazo, ilionekana kama haiwezekani wapate mtoto. Elizabeth alikuwa mzee na ilikuwa imeonekana kwamba Elizabeth hatapata mtoto, lakini Bwana alifanya jambo ambalo lilikuwa haliwezekani. Na kwa sababu Bwana alifanya jambo ambalo lilikuwa haliwezekani, alizaa mtoto, na ule mtoto ndiye alikuwa Mtangulizi wa Bwana Yesu Kristo. Ule mtoto katika listi ya manabii ndiye anatambulika kama nabii wa mwisho. Ule mtoto ndiye mtoto aliyekuja kutengeneza njia kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo. Ule mtoto alikuwa mtoto wa muujiza na alikuwa mtoto ambaye akaleta mabadiliko, mtoto ambaye alifanya kazi ya Mungu, mtoto ambaye aliandaa njia kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo zikabidhi mbele za Bwana, umeditate mbele za Bwana, umeditate juu ya hili neno, ujiulize ndani ya moyo wako, je, ni jambo gani hili ambalo unaona haliwezekani? Na unapomeditate mbele za Bwana, uombe Bwana aingilie, uombe Bwana aliwezeshe. Kama ni majaribu, uombe Bwana akutolee hayo majaribu. Kama ni muujiza, uombe Bwana akukumbuke. Kama ni hitaji, uombe Bwana akutane na hitaji lako, kwa sababu hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu, yote yanawezekana. Tunapomtumainia wewe Bwana, tunapomlilia wewe Bwana, tunapotafuta uso wake, yeye ni mwaminifu, na kwa sababu ni mwaminifu atatutendea. Kwa sababu ni mwaminifu atakutana na haja na mahitaji ya mioyo zetu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako siku hii ya leo. Mfalme wa wafalme, kama jinsi mvua inavyonyesha kwa ardhi na mimea inapata kumea, Mfalme wa wafalme, wacha hili neno lako likapate rutuba iliyo tayari. Mfalme wa wafalme, wacha hili neno lako siku hii ya leo lisikurudie bure, bali likaweze kutenda mapenzi na matakwa ambayo Bwana umeliachia. Huyu mpendwa alikuwa tu chombo ambacho umeandaa siku hii ya leo kwa ajili ya kuleta neno lako. Wacha Bwana hawa wapendwa wakalipokee. Mimi nimepokea sehemu yangu, nao Bwana wasaidie wakapokee sehemu yao. Wacha neno la leo Bwana likaleta mabadiliko katika maisha yao. Mfalme wa wafalme, mtoto aliyezaliwa Yohana, yeye ndiye alikuwa mtangulizi wa Bwana yetu Yesu Kristo. Siku hii ya leo huyu mhubiri amekuwa mtangulizi wako Yesu, na kwa sababu amekuwa mtangulizi wako Yesu, tendea hawa wapendwa. Bwana watendee, Bwana watendee, Bwana watendee. Kama kuna jambo ndani ya maisha yao ambalo ni ngumu, kama kuna jambo ndani ya maisha yao ambalo wanaona haliwezekani, siku hii ya leo likawezekana. Yohana ambaye alikutangulia alisema kuna mmoja ambaye anakuja, na hakika ulikuja, kwa sababu hayo ndio maandiko yametumika siku hii ya leo, maandiko ambayo ilikuwa inaandaa wewe kuja kutuokoa, kuja kutuponya, kuja kutukomboa. Siku hii ya leo, Yesu, kumbuka hawa wapendwa, wacha wasirudi nyumbani jinsi walivyokuja. Wanaporudi nyumbani, Bwana, mambo yote ambayo Bwana katika maisha yao yameonekana haiwezekani, Bwana ukapata kuwatendea. Baba, nakushukuru na kuabudu kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Wewe ni Mungu unayesikia maombi na wewe ni Mungu ambaye unajibu. Asante Bwana, asante Jehova, kwa sababu unastahili. Uinuliwe Bwana, uabudiwe. Ni katika jina la Yesu niomba na kuamini. Amen. Tupige makofi, tupige Bwana makofi, tupige Bwana makofi.
Camera check. Okay. Hello.
Hello, Flomena Bella Machocho.
Unaitwa nani? Asante. Na unafeelaje kuwa today kwa kanisa letu la Jesus Triumphant Ministry?
I feel blessed and ningekaribisha marafiki zangu kuja washiriki huku.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah.
Ah, asante. Thank you for your time.
Thank you.
Naam. Hello.
Hello, nimeshinda poa.
Umeshindaje? Uko fiti?
Aya, niko fiti.
Ah, okay. Kwa majina ningependa utuelezee unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Esther Shauri.
Ah, very nice. Uliwezaje kujua hili kanisa letu la Jesus Triumphant Ministry?
Aya, hili kanisa nilijulishwa na jirani yangu, ndo alifanya kunielezea, nami nikaamua kuungana naye kuja naye kanisani.
Mhm. Ah.
Akiwa kama upande wa town anaweza kuja na Mwakinga hapa Makongeni.
Mm. Mhm.
Akikuja hivyo anaweza akifika kwa reli, atafika hapo ataona building kubwa tu na ataona tu jina imeandikwa Jesus hapo na ataingia.
Mm. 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 Okay, asante. Na comment yoyote about hii kanisa yetu tangu uingie? Kwa maoni yako tu.
Kwa maoni yangu ningeweza kusema kuwa hii kanisa iko sawa, inasaidia wengi na wenye pia mtu kama mimi nilikuwa sina imani, lakini nilivyokuja nilipata tu imani.
Mm. Mm. Mhm. Na kwa ya mwisho, swali la mwisho ni kama ushuhuda wako waweza kuwa ni upi tangu ukuje?
Kwa mimi since nikuje huku nilikuwa na shida, nilikuwa tu nikilala na dream hivyo, lakini since nimeombewa na pastor na since vile naendelea kuja huku naona mabadiliko, si dream tena, niko tu sawa.
Mm. Mm. Ah, asante sana nakushukuru for your time. Ah, umeshindaje mama? Uko salama?
Niko salama, niko salama kabisa.
Haya, kwa majina ningependa ulizie watu unaitwa nani mama?
Kwa majina yangu ni naitwa Nancy Waithera.
Yeah, yes. Okay. Ningependa kuuliza uliwezaje kujua kanisa letu la Jesus Triumphant Ministry?
Nilijua hili kanisa kupitia kwa rafiki yangu,
Yes. Ndo alikupatia maelezo.
alinipatia.
Na kama kuelezea marafiki wako wengine direction. Naomba uelezee kwa ufahamu wako direction, mtu akitaka kuja hapa kutoka Voi Town ama kutoka wapi. Hebu elezea direction tu, mtu anaweza kujaje?
Ukitokea pale Voi Town, utakuja ni kama unaenda pale Caltex, ukifika pale Voi Saiso, utaona kuna kanisa pale limeandikwa Jesus Triumph Ministry, na ni pale pale utafika pale ukipita na reli ya zamani.
Yes. Yes. Mm. Mm. Yes. Asante. Mm. Asante. Na comment yoyote yenye tangu kuja hapo unaweza toa maoni yako kuhusu kanisa letu?
Kanisa letu liko sawa, naona watu wanaendelea kuinuliwa, endelea kufunguliwa, na najua Bwana atatenda.
Mm. Yes. Asante. Yes. Na tangu kuja hapo ushuhuda wako labda pengine ni upi?
Ushuhuda wangu ni kwamba mimi nilikuwa mmoja ambaye nilikuwa nikihangaika kiroho, kwa sababu kulelewa kwangu nimelelewa kwa kanisa, lakini tangu nikuje hapa Voi nimekuwa nikitamani kuingia katika ushirika, lakini nilikuwa sijapata mwangaza.
Mm. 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 Mm.
Lakini tangu nilipoingia hapa hakika naona Bwana akinitendea, naona akiniinua hata ile uoga nilikuwa naye, ile kusitasita kiroho, sasa naona Bwana akinitendea makubwa na najua atazidi kutenda.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Asante sana mama kwa muda wako. Nakushukuru sana, nazidi kutusupport na kukuja na wenzako wengine.
Amen.
Asante.
Barikiwe.
Barikiwa pia. Hello.
Hello.
Ningependa utuelezee majina yako ni nani?
Naitwa Irene Mamai.
Yes.
Yes.
Na pengine ulijuaje direction ya hii kanisa? Nani alikuambia ama ulijuaje direction?
Nilikuwa nikipita huku lakini sikuwa sure hii church.
Mm. Mm.
Juu unajua makanisa mengi yamekuja, huwezi jua ni ya ukweli ni ya uongo, lakini nashukuru Mungu nilipopita kutoka Caltex sokoni, nje ya sokoni.
Mm. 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 Mm.
Sasa mi huwa napita pale. So kuna siku moja nikapita, ilikuwa on Sunday, nilikuwa naenda kanisani penye nilikuwa nikienda zamani, sitaki kutaja lile kanisa.
Mm.
Nikaulizia mtu pale nje juu hiyo ni barabara tu.
Mm.
Ndo akaniambia, hapa tunamwabudu Mungu aliye hai. Ndo nikaamua nikashiriki na wao.
Okay, sawa sawa. Na maybe pengine mtu akitaka kuja hapa ambaye ni rafiki yako, direction unaweza mdirect vipi?
Kama anatoka Caltex ama sokoni, anakuja na hiyo njia ya sokoni. Then akifika pale sokoni kuna njia tu pale kwa bridge. Ukifika pale kwa bridge, church iko tu pale.
Asante. Na maybe comment about kanisa letu, wewe umejiona umejisikiaje kwenye hili kanisa letu?
Mimi namshukuru Mungu, nilipokuja katika hili kanisa nilikuwa muoga, lakini sasa nashukuru Mungu. Nimesaidiwa na mtumishi wa Mungu, sasa hivi naweza simama mbele ya watu kuongea, na pia kwa kiroho naona naendelea kugrow.
Asante. Na maybe pengine uko na ushuhuda wowote ambao unaweza shuhudia?
Mi ushuhuda kuhusu kanisa ama wangu mimi
wako wewe tangu kuja kanisani?
Mimi na ushuhuda wangu, namshukuru Mungu kwa sababu aliweza kumponya mtoto wangu. Alikuwa mgonjwa.
Asante. Asante.